Na wahalifu walivamia kituo kimoja cha kuuza petroli katika wadi ya Kanamkemer, kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, na kupora takriban shilingi nusu milioni usiku wa kuamkia leo. Kulingana na Abdulrashid Hemed, msimamizi wa kituo hicho, wezi hao walikuwa wamejihami na bunduki waliofyatua hewani ili kuwatawanya wateja waliokuwa wanasubiri kununua mafuta.
Na hao watu waliingia saa after shift tu, tulifanya shift saa 2 na hiyo process ikachukua kama 15 minutes to hiyo ikakuwa 15 to 20 minutes ndio waliingia. Na mmoja alikuwa na bunduki akaingia, alipoingia hapo ndio akaniambia watu wote wa chini, then akanipoint mimi akaniambia amka utoe funguo. Nikamwambia funguo ndio hii. Baadaye ndio akaniambia fungua utoe pesa yote, na akanitishia utoe pesa yote, na mimi nikatoa. Hayo kwa nilikuwa nachunga usalama wangu, ndio hakuna replacement ya kifa, sio? So ndio mimi nikatoa pesa yote na waliondoka, na walikota pesa yote mpaka hawakupakisha hata kitu.
Saa 2:20 petrol station hii imevamiwa, na saa 2 ya usiku ni mapema sana kuvamiwa hapa, na tunataka patrol ifanywe sababu kumekuwa na insecurity sana upande ya Kanamkemer, na tungependa serikali, hii town imepanuka, kuwekwe na police post Kanamkemer, sababu kitambo uende ufike town, hawa wakora washamaliza biashara yao na wameenda. So tunaomba serikali police post iwekwe Kanamkemer.